Kodi ya mwanzo hii hapa, nikiandika color, kwanza chagua rangi ambayo unahitaji. Mimi nitaandika 0, una rangi kibao, ila nadhani green iko vizuri. Tumeweka rangi hapo. Nikija hapa nikamwambia curl, nikaandika ascii.live, nikaweka mkwaju, nikamwambia forest, nini kinatokea? Kuna mtu anakimbizana eti toa, tutaki, taki, tushaelewa, taki. Mwisho wa video kuna zawadi nimekuandalia, tazama hadi mwisho. Unaona ujumbe? Kodi nyingine ya kama kawaida, nitachagua rangi color, nikimwambia curl ascii.live, nikimwambia earth, angalia nini kinatokea. Ramani ya dunia tumeichora kwenye nini? Kwenye CMD kwa kupitia nini? ASCII code. Hii inaitwa ASCII code. Mimi nimekupa kodi ngapi? Nimekwambia kodi tatu. Njoo nikwambia, nikupe ya mwisho. Usisahau mwisho kuna zawadi. Nimechagua rangi ile ile, curl, neno lile lile, .live. Nikimwambia DVD, utakuta DVD inapita, umeona? Wow, amazing. Kama umefika mpaka hapo hongera. Njoo nikupe sasa zawadi. Zawadi ni nini? Hawa wametengenezaje? Ndio nini? Kwa mfano mimi nikija hapa nikaandika, kwa mfano nitakuja hapa nitamwambia nichukulie hii linki. Nitaandika cmd, nitamwambia cd, nita change path, nikamwambia mchoro, utakuta NK imechorwa hapa. Kivipi? Kwa kumbe na sisi tuna uwezo wa kuchora tunachokitaka, na nikibonyeza hapa anabadilisha rangi. Umeona? Kila ninapobonyeza rangi ana change mpaka anapata rangi ambayo mwenyewe nafanyaje nahitaji. Vipi nikifanya hivi? Amazing. Tumetengenezaje? Njoo sasa nikufundishe CNK huwa hatukopi. Tunajifunza tunafanyaje, si ndio? Njoo tuangalie wamefanyaje. Acha nikuandikie ile kodi ilivyo ili uelewe. Nitakuchambulia kodi moja moja. Pale ameandika hivi. Kwanza tuliandika kodi ya rangi. Hii ni kodi ya rangi kawaida, unaweza kuandika kodi yote, labda 505 rangi hapo. Umeona? Kwa hiyo unachagua mwenyewe rangi unahitaji. Na ili somo tuliwahi kulielezea huko nyuma. Sio muhimu, lakini kinachoandikwa hapa ni nini? Curl ni program tumeisoma, inashughulika kufungua internet. Tukasoma namna gani unaweza ukadownload vitu kupitia hii kodi ya curl. Sijui unakumbuka? Tazama somo hili hapo. Kwa hiyo kinachokuja baada hapo ni nini? Hapa ni sawa na kuandika ni sawa na ile program yetu ya request, ile module kwa watu ambao wanasoma Python. Kama hujui masomo ya coding, jaza form. Maana hapa inapokuja sasa hivi nini? Inakuja mtandao. Kwa akiandika ascii.live anamaanisha hii nini? Hii ni page ndani ya mtandao. Na ndio maana kakuwekea mkwaju kimaanisha kodi yake kuu iko wapi? Kwa maana anachukua data live kutoka kwenye mtandao. Maana yake hapa kama nitazima neti, nikiandika hapa forest, nikazima neti, acha nitoe neti. Angalia hapa neti naitoa. Nimezima neti. Hapa hamna neti, umeona? Nikimwambia okay, anasema nini? Could not resolve host au the host. Maana yake huo mtandao upatikani. Kwa kumbe sisi tulikuwa tunatumia internet yetu bila kujielewa, si ndio? Njoo sasa tutengeneze faili yetu wenyewe liwe offline, liwe na uwezo wa kufanya kazi hizi. Tunaweza? Simple. Kwanza unachokitaka kiandike kwenye picha. Ndio nini? Angalia hapa nilivyofanya. Nimeandika NK kwenye picha. Umeona neno NK nimeliandika kwenye picha. Umeliona? Kwa maana utatumia Python, utatumia Photoshop. Kama hujasoma masomo ya designing, Photoshop, kutengeneza matangazo, vitu mbalimbali, jaza form, mwambie nataka jifunze Photoshop, njoo uimarike. Umeona? Pili, fungua internet, andika hapa text kidash image. Fungua hii sentence ya mwanzo kabisa. Hiyo hiyo search hiyo ya juu, nataka hiyo hiyo image au ndo image. Kuna mtandao umeandikwa hapa textimage.com, ufungue. Huu mtandao una nini? Ukiingia hapo kwenye convert, ana uwezo wa kuconvert chochote ukipeleka kwenye kodi za HTML, kwenye kodi za ASCII, kwenye kodi za matrix. Mwambie ASCII, njoo hapa, chagua unachokitaka. Faili langu liko wapi? Ili hapa. Mwambie okay, open. Mwambie convert. Atakuletea faili lako ile. Umeona? Kama hutaki style hii, nenda kwenye help. Mwambie nataka kodi ya zamani, faili ya zamani, style ya zamani hapo. Mwambie bonyeza hapo, nenda tena kwenye convert, chagua ASCII. ASCII, browse, chagua picha yako, convert. Utakuta kakuletea kodi za nini? Za ASCII. Copy hizi kodi. Umezicopy tayari, si ndio? Haya, njoo tuanze kazi. Fungua file jipya la Notepad, new Notepad. Weka popote ambapo unakuhitaji. Mimi nitaandika hapo kwa mfano, nitaandika ASCII. Hili ni faili la kawaida. Weka hizi kodi ndani. Umeziweka, si ndio? Ili zisome kama tunavyohitaji, tutaweka kodi za The batch file. Tuambia echo au echo off. Kuna maneno utaandika hapa, mwambie loop. Hii code tutakuja tuisome pia kumbe ni code simple, sio ngumu kivile. Syntax yake. Mwambie set mkwaju a, kisha mwambie num sawa sawa mabano, weka alama asilimia, mwambie random asilimia tena, piga space asilimia 2, weka 9, funga plus 1. Upo eh? Kodi imeisha hapo. Mwisho mwambie rangi ambayo unahitaji, kwa itakuwa ni color, itakuwa ni random, kwa mwambie num, kimaanisha ni random, haina mabadiliko. Mwambie echo, kisha njoo mwisho kabisa huku, mwisho kabisa huku. Mwambie pause. Pause maana anastopisha code, kisha mwambie go to. Unaweza kumwambia pause imetosha, ila mwambie go to ili upate ile option ya kubadilika rangi loop. Code imeisha, go to loop. Kwa maana atarudi huku. Kisha weka neno echo katika kila mstari. Copy hilo neno peke yake. Weka mwanzo wa kila herufi. Maana unapiga space kama tulivyosoma katika code, jinsi gani unatumia ASCII code katika kucheza na mambo haya. Tumesoma hivyo vitu katika lugha C, si ndio? Mimi nitaandika mpaka mwisho. Code yetu mwisho itakuwa hivi, umeona? Mwisho isave kama ni batch file. Mwambie save as, mwambie all, mwisho mwambie dot bat. Dot bat maana yake ni file ambayo tunaita nini? Batch file. Mwambie okay. Ukiwasha hii sasa hivi utakuta NK imefanyaje? Imesoma. Najua mwingine ataniambia sasa hapo ukiwasha unaonekana mimi sio fundi. Unataka kuonekana fundi, si ndio? Simple. Njoo hapa, chukua link sehemu iliko iko wapi? Mwambie copy as a path. Kisha fungua CMD. Mwambie cd, weka hiyo path. Toa hii dot bat, haina kazi. Kwa maana atafika kwenye desktop. Kisha mwambie hivi ASCII. Ite tu, mwambie okay. Utakuta faili yako limefanyaje? Limefikwa. Ukibonyeza kitufe chochote rangi itabadilika. Na kama utaendelea kubonyeza, hii ni NK na tunalenga wewe uwe modern professional. Asanteni.